Jamhuri 0 Namungo 0. Idi Kipagwile taka kuipenyeza, ameinasa tena. Haya, 6-2 Sabilo tafanya nini? Kipagwile anaiomba Eric Kwizera, hatimaye yaliyofikiriwa yamekuwa kweli. Eric Kwizera mchezaji wa majaribio, lakini anafanya kweli katika dimba hili la Amani visiwani Unguja, Zanzibar. Hapa ilikuwa ni move nzuri, naweza nikasema Eric Kwizera bila yana huyu anakuja kufanya viti. Sixtus Sabilo alidribble mpira ule kwenye box, akachagua wapi niweke, akatokea Eric Kwizera kitaalamu akaiweka kambani waya.
Na kibaya zaidi kwa timu ya Jamhuri wameshindwa kumkaba ndani ya penalty area, na ukiangalia anapata mpira free na mpaka anaangalia goli mpaka anapiga, bado wameshindwa kwenda kufanya block, na kama kawaida tena.
Tena cheza back pass huku kwa Tuweni Abdullah Yusufu Makame. Haya, amechoma kibanda watu Khalifa Sabilo imenaswa Sey! Stephen Sey anachomekea kama ilivyo ada kutoka Tanzania bara na wasalimu Unguja Pemba, anawaambia kuja kuja, anachomekea anasema hello Unguja, hello Pemba, hello Zanzibar. Stephen Sey anaandikisha goli la pili kwa upande wa Namungo. Mwamba huyu wa vijana Namungo kutoka Lindi Tanzania bara pale, wanapeana mkono pongezi. Alisema naondokaje mimi bila kuwasalimia. Walipoteza mpira Jamhuri kwenye nafasi. Stephen Sey angefanya nini hapa zaidi ya kuandika goli?
Na ukiangalia ina goli ambalo amefungwa ndani ya penalty area, ukiangalia zaidi ya wachezaji watatu wa timu ya Namungo, lakini vile vile makosa ambayo wamefanya mabeki wa timu ya Jamhuri ndiyo sababu kubwa ambayo hili silo kosa la kwanza, kosa la mwanzo kabisa katika kupitisha mpira kati ambapo walikuwa wanacheza free kabisa, ndio wamezalisha yote kwa sababu.